Karibu katika tafakari la neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 16 ya mwezi wa tatu. Tafakari yetu tutaipata katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 11 na aya ya 18 hadi ya 20. Nabii Yeremia ambaye hakupenda huduma ya kuweza kuwa nabii, hata Mwenyezi Mungu alivyomuita mara ya kwanza akasimame kuweza kuwaongoa na kuwahubiria wana wa Israeli, alisema Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto, siwezi kusema. Mwenyezi Mungu akamwambia, kamwe usijifanye mdogo katika mambo ya kimungu, simama, nenda kawahubirie wana wa Israeli. Akakubali kazi ya Mwenyezi Mungu kwenda kuongoa taifa lile, lakini hakuna nabii aliyechukiwa, aliyepata mateso sana vile alivyowaambia ukweli kwamba taifa la Israeli mmemwacha Mwenyezi Mungu, taifa hili ninaona maangamizi mbele yenu, taifa linaangamia. Na nyakati hizo sasa, wakati nabii Yeremia akiwa anafanya huo unabii, yaliibuka makundi ya manabii wa uongo ambao kwa lugha za siku hizi tuwaita kama ni chawa, ambao walipenda kuweza kuwa karibu na mfalme. Wakati nabii Yeremia anaambia ninaona maangamizi ya nchi, wale wanasema kwamba nabii Yeremia ni muongo, hakuna maangamizi. Kwa sababu elimu zao hawa manabii wa uongo zilikuwa ni ndogo, wakawa wanapenda kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maslahi yao ya kuweza kupata chakula wao na familia zao. Na watu hawa basi sasa katika suala zima la kuweza kuhubiri na kutoa unabii wa uongo, wakawavuna watu wengi sana, wakawateka watu wengi sana ambao walikuwa hawajui neno la Mwenyezi Mungu. Basi wakafanya mashutumu makubwa juu ya nabii Yeremia kwamba lazima aweze kuuawa. Wakamchukua nabii Yeremia, wakamtesa sana, wakamfunga. Na ndio maana nabii Yeremia anazungumza, anasema mimi nimekuwa kama mwana kondoo mpole, nimechukuliwa kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tukatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Mambo haya wanamfanyia nabii Yeremia. Sasa Yesu anakuja akichukua picha ile ile ya mateso ya nabii Yeremia. Ye mwenyewe Yesu huko nyuma basi anakuwa ni mwana kondoo ambaye ni mpole. Yeye wanapanga mapando ya ajabu kwamba achukuliwe apelekwe akachinjwe juu ya mlima Kalvari afe, wakiwa na lengo kwamba jina lake lisikumbukwe tena. Kwa sababu nabii Yeremia alikuwa amesimama kwa Mwenyezi Mungu, jina lake limedumu mpaka leo. Na ndio maana mpaka leo tuna watu wanaita majina ya kina Yeremia, ishara ya watu wanaosimama katika ukweli wa Mwenyezi Mungu. Zaidi ya mateso wanayopata, wanabakia waaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Na Yesu jina lake limekuwa ni kubwa mpaka sasa, amechukua wafuasi wengi sana. Nini? Kwa sababu ingawa alichukuliwa kama mwanakondoo kwenda kuchinjwa, alikuwa ni mpole. Ingawa alifanya mashauri mabaya juu yake, wakisema tumharibu yeye pamoja na mti wake, Mungu akamfufua siku ya tatu, akafufuka yu hai na anadumu milele. Neno la kukupatia moyo kwamba waweza kupita nyakati ngumu, upo katika ofisi, upo katika utumishi ambao hukuupenda kazi hiyo, umeitikia kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupeleka hapo, na kwa sababu umesimama katika swala zima la ukweli, umeingia kwenye mateso, wanapanga mauaji juu yako, nyuma yako wanafanya mashauri kinyume chako, wakisema tumharibu huyu mtu na tumwangamize, tumkatilie mbali, jina lake lisisikike. Dumu katika nafasi ya Yeremia, mwamini Mwenyezi Mungu yu pamoja na wewe. Bakia katika swala zima la kufanya maombi ya Yeremia aliyesema, Bwana wa majeshi unayehukumu haki, ujaribu viuno vyao, ujalie kuweza kuona kisasi, kwa maana mimi nimekufunulia neno langu. Funulie Mwenyezi Mungu neno lako, mfunulie Mwenyezi Mungu machozi yako, muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe alimlilia Baba anaweza kuja kuokoa na akamuokoa. Mwenyezi Mungu yeye mwingi wa huruma hawezi kumwacha yote ambaye anayemkimbilia. Mungu ni mchungaji wako, uwe mpole, mwamini yeye, atakuokoa na jina lako litakuwa ni kubwa, hata kama maadui zako wako ni wengi. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.